Oh Baba.
Yuko dada mmoja alimleta jana hapa, njoo. Nilikuwa nimesahau, njoo. Huyo dada mlimleta jana. Yuko wapi? Yule mlimleta jana. Wewe ndio umekuja naye? Njoo. Bwana Yesu anakwenda kurudisha baraka zako. Anakwenda kulirudisha jina lako lilikopelekwa. Anakwenda kurudisha chochote ambacho kipo. Mama umetokea wapi?
Iwambi.
Iwambi. Jana ulikuja nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya nikaa nimechoka sana.
Ndio.
Na baadaye nikakwambia nenda kanisani.
Sawa.
Na mimi nikawapigia simu wachungaji, watoto wa nabii ambao nimewamiminia mafuta ya kinabii.
Walifika.
Wakafika hapa. Kuna kitu kimoja ulinisimulia jana kilinistua kidogo. Ulikuja na huyu.
Ndio.
Alikuwa amebebwa.
Ndio, alikuwa amebebwa.
Hajiwezi kabisa.
Alikuwa hawezi kutembea wala alikuwa anafahamu.
Alikuwa hana fahamu.
Anafahamu. Ndio.
Watu wengi wanasema miujiza, matendo makuu Mpanji anayosema Mungu anamtumia, wengi huwa wanatengeneza. Na hili tumetengeneza.
Hapana.
Wewe unanifahamu?
Sikufahamu na mimi mfahamu.
Ilikuwa ni jana kuniona.
Ndio.
Huyu ni nani yako?
Mdogo wangu.
Hebu tueleze, nieleze kile ulichoniambia. Alikuwa anavutwa kupelekwa, anaitwa, ilitokeje?
Ilikuwa jana, ilikuwa Alhamisi.
Alhamisi.
Ilikuwa Jumatano. Nilifika pale kwake nikakuta anapalia mahindi jioni.
Ndio.
Basi nikafika nikaongea naye. Baada ya muda nikamwambia, bwana, muda umeshaisha. Toka shambani nenda kaandae chakula hapo ndani. Akasema dada, nikamalizie kidogo. Nikamwambia hapana, nenda ndani kwa sababu yupo shangazi yetu ni kipofu haoni. Alafu kuna watoto wadogo wawili wa kiume na wa kike.
Ndio.
Basi mimi nikawa narudi kwangu, nikamwacha pale nyumbani, akatenga maji ya kuogesha watoto, yeye mwenyewe akaendelea na mambo yake ya mapishi. Sasa ilivyofika usiku saa 3, muda wameshakula jioni saa 2, saa 3 akaenda kuandalia watoto kitanda, atandike watoto walale. Wakati wengine wapo sebuleni wanaangalia TV. Huko chumbani akawa amemaliza kutandika, ghafla akaona mtu, yeye yuko ananihadisia, akamwona mtu. Ila huyo mtu na mimi aliyonihadisia namfahamu. Alikuwa dereva, alifariki miaka imepita kama mitatu minne. Alivyomuona akamshika mkono wa kushoto.
Huyo akiwa amelala.
Hajalala, amesimama anatandika ili watoto walale. Na wale watoto walikuwa bado hawajalala. Akaona mtu wakati wamesimama anatandika kitanda, akaona mtu ameingia chumbani na anamfahamu na mimi pia namfahamu. Alivyomuona akamwambia, nimetumwa nije nikuchukue. Akamshika mkono. Amesimama, alibebwa hivyo hivyo amesimama, kama alibebwaje sijui, usingizini, usingizi ulibeba hapo hapo, kaondoka naye jumla. Alikompeleka sema alimpeleka mbali, mbali wapi mimi sijui. Huko alikoenda huko mbali wakakutana na babake mkubwa. Akamuuliza, wewe unaenda wapi? Akamwambia kuna huyu mtu ameniambia ananichukua anakonipeleka mimi sijui. Na yule mtu akamjibu baba mkubwa akasemaje? Nimeambiwa nije nimchukue. Baba mkubwa akachukua akaokota kifimbo akamtandika nacho yule mtu aliyekuja kumchukua Juliana. Akamwambia naomba urudi nyumbani. Alipomchapa yule baba na kifimbo akamsukuma. Alivyomsukuma alikoangukia mkono wa kushoto akaparalyze moja kwa moja, hawezi kuinuka, hawezi kufanya chochote.
Juliana sasa.
Ndio Juliana ndio huyu hapa leo.
Ninayemwongelea ndio huyu hapa. Basi usiku huo wakasikia tu kishindo chumbani, ameanguka. Bibi akasikia kishindo, naye ni kipofu haoni. Akaanza kuita, yupo kijana mmoja anaishi naye pale nyumbani. Alivyoenda wakakuta kweli Juliana kadondoka, ameshapoteza fahamu, kakauka, hajitambui. Ndio kumnyenyua kumpeleka sebuleni, na watu bado wanaona nini TV. Yule kijana akakimbia kwenda kumwita daktari. Daktari alivyokuja akasema hapana, huyu siwezi kumhudumia kitu chochote, tatizo alilonalo sio la hospitali. Basi wakaendelea kumpepea, wakaendelea kumpepea. Baada ya muda akaja akazinduka. Alivyozinduka akaeleza kama nilivyoeleza, wakamlaza sebuleni kwenye kiti. Mimi asubuhi sana wakamtuma kijana kunifuata. Nilivyofika nikakuta kweli mdogo wangu hali sio nzuri. Mimi katika kuhangaika nikasema sasa mkono siwezi kuukunja. Akasema dada, mkono umeshakufa ganda, huwezi chochote, mguu hauwezi.
Mkono upi?
Nikawa mkono wa kushoto na mguu wa kushoto.
Mbona uza sasa?
Mungu ajabu.
Piga kelele kwa Bwana.
Basi mimi nilichofanya nikachukua maji ili nimkande mkono, kwa sababu yani kweli alikuwa hawezi chochote. Analia tu, anasema na sikio la ungo aliko nibamiza kwenye mti, sikio linaniuma sana. Nilivyochukua maji kukanda tu mkono, alichotamka akaniambia hivi, dada Ana, naomba nipumzike. Akaondoka tena jumla. Nikawa nashika tu jumla veni kwa sababu mshipa unapiga na tumbo linapanda kidogo. Sema Juliana, mbona unakufa hivi hivi, mimi nimekaa hapa kwa ajili ya kukanda tu mkono. Basi mimi na mimi nikaanza kulia baada ya kuona mdogo wangu wala asemi, hawezi chochote wala ageuki, amelala.
Wewe unaongea sasa wewe.
Tukimshika mkono unaanguka, ukishika mikono imeshakuwa ya baridi, tunafanyaje? Nikamuuliza bibi, naye haoni. Akasema mimi sioni macho, nitafanyaje? Nikasema bibi, uwe na amani, lakini huyu siwezi kumpeleka hospitali. Kama kuna mtu ambaye anasema nampeleka hospitali, naomba aje aanze maombi hapa ndani, lakini hospitali simpeleki. Basi tutafanyaje? Ndio tukaanza kuhangaika kuomba watu msaada wa kutusaidia kumleta wapi? Kwenye maombi. Kwenye maombi mimi mwenyewe mgeni sipafahamu taenda wapi. Ndio katika kuuliza wakatuonyesha kuna mchungaji mmoja yuko sehemu fulani anaitwa Mpanji. Mimi simfahamu. Tukatafuta usafiri tukawa tumefika hadi hapo. Tulivyofika tulimweka, tulimlaza hapo, amelala mwenyewe wala hajitambui. Hawezi yani ajua hata yuko wapi, yuko nyumbani, yuko dunia gani, yuko ahera, kujua mwenyewe alikokuwa. Basi ikabidi mimi nilivyokuja hapa tukakuta kuna huduma wanahubiri hapa ndani. Mimi nikaongea na aliyetuleta, nikamwambia naomba nikamuone huyu mchungaji Nabii Mpanji, mimi simfahamu. Tukamchukua kijana mmoja hivi yuko pale, nimemuona, ndio akatupeleka kwa nabii. Kufika mimi nikajieleza kama nilivyoeleza, naye akajieleza kama Roho Mtakatifu alivyomtuma atoe Roho Mtakatifu kutoka kinywa chake na kuwatuma watu kuja kumwaga upako wa Roho Mtakatifu kwa huyu Juliana mpaka kuinuka. Ndio wakaja watu wa Mungu akatusaidia. Kwa kweli ilikuwa shughuli. Kwa huyu mnayemuona amesimama hapa, amesimama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu aliyopewa nabii kwa ajili ya kuwatuma watu na mafuta aliyowapaka na uwezo aliopewa kuja kumshika huyu mtu hadi kusimama mpaka hapa mbele yenu.
Amen.
Ni uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hebu ngoja tumuulize Juliana. Juliana. Juliana.
Be.
Ulipelekwa wapi juzi?
Sehemu hiyo siifahamu ila ni mbali. Sehemu hiyo siifahamu.
Sehemu hiyo ifahamu, ila ni mbali.
Ndio.
Unajua ilikuwa achukuliwe msukule. Si unaona ninachosema habari ya ukombozi wa nafsi? Kwa hiyo shetani alichokuwa amefata kwa Juliana sio mwili wa Juliana, alifata nafsi, akabahatika kuibeba. Nafsi inaona, nafsi inasikia. Wakati Juliana yuko nyumbani, nafsi yake ikawa porini. Kwa hiyo kitendo walichokifanya, mimi niliwapigia simu wale watumishi waliokuja jana, nikamwambia kamuiteni Juliana kumtoa porini, atarudi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na huu nao pia ni muujiza tuliotengeneza. Yesu kama anaweza kufanya matendo makuu ndani yangu namna hii, unafikiri watanichekea? Unafikiri nitakuwa rafiki nao? Niliwasikiliza sana jana na mimi nikajieleza, lakini baadaye nikampigia katibu na Brownie, sina nani mwingine katibu Brownie na hivi, nikamwambia walikuwa wanatoka msibani Uyole, nikamwambia msiende kokote, nendeni kanisani, katoeni huduma, fanyeni 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitakuwa na ninyi kwa sababu nimechoka sana. Na wao pia walinikuta, nikamwambia kwa kweli nimechoka sana, lakini tangulieni kanisani, tangulieni kanisani, mimi ninakuja. Lakini mimi sikuja na bado Mungu alifanya. Sasa nataka niseme neno moja kwa jina la Yesu. Naitwa Juliana nani? Juliana Haonga. Ninatangaza afya kwako kwa jina la Yesu. Kila pepo la mauti na la msukule likuache. Juliana! Jina la Yesu. Juliana! Juliana Haonga! Jina la Yesu. Yes. Asante Bwana Yesu. Bwana akupe afya na uzima. Maadui zako wakawe maadui wa Yesu. Nenda.
Nimekuja nipo na mamangu mdogo na mdogo wangu.
Mama mdogo aliyekuja naye, naomba nibariki mkono wako, mkono wangu juu yako kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa ikakuachia. Hayatoka. Wewe roho uliotumwa kuyakwamisha maisha ya huyu mama. Yes. Toka nje. Ninakuamuru yaachie maisha ya mama. Moto! Fire! Naye anaachiliwa. Naye anaachiliwa. Ziko roho zinamwachia. Ziko roho zinamwachia. Yes. Anaitwa nani? Ana. Ana nani? Ana Mwanakatwe. Ana! Pepo likuachie. Majini yakuachie. Rudisha Yesu. Jina la Yesu. Chana naye. Mama njoo. Mama naogopa. Mama naogopa. Mama naogopa. Namuona kabisa mama anaogopa. Ana walichokifanya naye pia wamemtenda, ila wamemwagia mavi kwa ajili ya mikosi. Anayatapika mavi, anatoa mavi. Wamemnywesha mavi, wamempaka mavi. Roho Mtakatifu ana.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Kwa huyu binti alikuwa kabisa amekufa, amekufa kabisa. Tulifika hapa tukasema sijui itakuwaje. Haleluya! Bwana Yesu namshukuru. Mtumishi Mpanji, Mungu akubariki. Bariki kwa huduma yako baba.
Ndio, mimi unanifahamu mama?
Sikufahamu baba, nilikuwa nasikia tu habari zako, Mpanji, Mpanji, yuko sahi, yuko sahi. Sasa mtoto alipozidiwa hali sio hospitali. Kwa tumechanganyikiwa wote. Tukasema hapana, tutaulizia tu uko sahi, tukafika kwa mtumishi Mpanji.
Amina.
Amina.
Na unaona na nani?
Huyu alikuwa mzima kabisa, wala hatukutegemea kama ana shida. Tulijua shida ilikuwa huyu mdogo wake. Kumbe yeye ana shida kubwa. Ubarikiwe baba.
Amina.
Kwa huduma yako Mungu akubariki.
Amina.
Akuongezee neema. Roho Mtakatifu akulinde baba.
Amina. Amina.
Waingie na kushuka wewe na wewe baba, na Yesu usimwache mtumishi wako.
Amina.
Unatuponya, unatuokoa baba.
Amina.
Asante.
Amina mamangu.
Asante baba.
Mungu akubariki.
Amina baba.
Bwana Yesu anakwenda kuikomboa familia yako, na chochote kilichowekwa kwenye familia yako kinakwenda kuondoka.
Amina. Asante.
Chochote kinakwenda kuondoka mama.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Giza lolote linakwenda kuondoka.
Asante. Asante Yesu.
Familia imepita kwenye mateso makubwa, lakini Bwana anakwenda kuondoa.
Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Amen.
Asante baba.